Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje, mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze hii iwe saa 3, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wacha nijitayarishe, tuweke saa 4. Tukaenda tukakutana na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mambo hayawezi kuendelea namna hii. Hatuwezi kuongea mambo yoyote mpaka Wakenya wakubaliane. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto. Ilikuwa ni people's dialogue, ati Wakenya waende, sisi tukae pale ili tuongee kama Wakenya, sio ati kwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maneno. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue. Hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri. Manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi. Mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii wamefukua maiti kule Kware, kule Mukuru kwa Njenga. Watu ambao wanauawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Koome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC. Mambo bado iko kule kwa Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague. Nikamwambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo halisikii dawa. Sasa Bwana Koome jana tulisema atoke na akatoka. Haitoshi. Yule Bwana Bungei ambaye iko Nairobi, mjinga zaidi, afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe. Ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko. Vile Orengo alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote of no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha bwana spika, wakasema ya kwamba hawana imani na bunge, wakaita hao MPs. Sasa vile vile nasema bunge hii sasa, there's a vote of no confidence by the people. Bunge hii ndio kwanza iende, the whole parliament. Haya ilikuwa ni masharti ambayo tulikuwa tunataka kuweka kwanza. Pili, tunasema judiciary ambayo ilitutisha sisi mwaka juzi kusema tulikuwa tunasema hot air, takataka, wao ndio takataka. Vile vile nataka radical reforms the judiciary na executive yote nataka reforms. Haya ndio maneno tulikuwa tunasema tunataka tuende mahali ambayo watu wanakaa chini wanasema no confidence bunge itoke, no confidence in the judiciary na kadhalika. Hiyo ni mambo.